Mke wako mbele za watoto, mpende mke wako mbele hata ya ndugu zake na ndugu zako, wajue wazi kwamba huyu anampenda mke wake. Unaona? Mpende mbele za marafiki zako. Niliwapa mfano mmoja kanisani, nikamwambia kuna mtu mmoja ambaye tunamfahamu, a very loving man. Yule kaka anasema kila pote akienda kazini watu lazima watamjua mke wake. Mpaka ikafika siku moja wakasema leo tunaenda na wewe nyumbani kwenu, tunataka tukamwone mke wako. Kwa nini? Kwa sababu ya namna ambavyo yeye anamportray mke wake, na sio tu kumpenda kwa maneno peke yake, anamheshimu. Anamheshimu in such a way, yani wameshakaa huko sehemu ambayo ni polini na mke wake, hata angefanya chochote asingejua, lakini mtu ambaye hutawahi kumuona na mazoea na mwanamke na hatawahi kuwa na mahusiano na mwanamke eneo lolote, mpaka wenzake wanajua kwamba huyu ndugu jamani sio kama sisi. Unaona, ni mtu ambaye anampenda mke wake hata sehemu ambayo mke wake hayupo na amuoni, yeye bado ameamua kufanya nini? Kumheshimu na kumpenda mke wake. Jambo lingine nimewambia kwamba you have to love your wife practically. Mpende mke wako kwa vitendo. Yes, mpende mke wako kwa vitendo. Love your wife practically. Unaona? Na practical love, vitendo vya kimapenzi au vya kumpenda mke wako haviishii tu popote, vinakuwa vina aina mbili. Tunaita kuna kitu kinaitwa SDA na PDA. SDA ni kwamba ni secret display of affection. Ni yale matendo ya upendo ambayo unaweza kumuonyesha mtu mkiwa peke yenu, you are private. Lakini kuna ile PDA, public display of affection. Unaona? Vile vitu ambavyo watu na jamii inaviona vinaitwa public display of affection. Kumpa mtu zawadi, kuspend naye muda, kuwa na mazungumzo naye, kuwa na muda wa kuzungumza naye, wa kuongea naye, wa kucheza naye. Kwa kweli hapa nasisitiza jamani, wakaka, jifunzeni kucheza na wake zenu jamani. Jifunzeni kucheza na wake zenu. Yaani mtu akigusa tu, afu acha ujinga, acha ujinga. Acha ujinga. Yaani wewe bwana wewe. Yaani wewe. Jamani, what is going on? Eti wewe niko mimi hapa. Si nini nini? Alafu unakaza sauti, unakaza na sura. Hey. Hiyo sio sawa. Yaani kuna namna fulani mimi nimekuja kugundua kwamba the more una act, napenda ambapo kuna mtu mmoja unampenda na waga naongea anasema yani ndoa na utoto ni vitu ambavyo huwezi ukavitenganisha. The more una act you are so, yani you are so mature, you are so, yani hivyo unazidi tu kupoteza pale nini ile ladha ya kukaa na mtu. Mimi ndio nataka utoto wenyewe, ndio nautaka mimi sana utoto, mimi ndio nataka sana. Naona nataka sana mimi utoto. Naona? He. Yaani mambo yanafanyika sana. Mtu mpende mtu, cheza naye. Mtu utaishi naye miaka sijui ngapi. Unajua nikwambie, nimekuja kugundua ndoa ni jambo la kuheshimu sana. Nani Matias? Matias, unaweza ukazima video yako tafadhali? Unakuta kwamba watu wengi anadhani kwamba huyu mwanamke ambaye anaye sijui wataachana karibuni, utaishi naye miaka mingi. Mimi nimegundua kuna watu mpaka wana anniversary za miaka 90 ya kuishi pamoja, miaka 50, miaka 60, miaka 40. Wewe tu hapo unaolewa na wewe hata miaka 40 hujafika, miaka 30 yenyewe unaanza kumtafuta Mungu, Mungu nitokee, niolewe, nioe. Sasa unaishi na mtu miaka 30 ndani ya ndoa, miaka 40, miaka 50. Alafu huyo mtu unataka utengeneze naye urafiki. Uwe naye kama sijui nani yako, yani uko serious, yani kuna namna. Ndugu yangu, usitumie nguvu namna hiyo. Tumekuambia kwamba ndoa na utoto havitengamanishwi. Kama ni mtu mzima sana usioe wala usiolewe. Uwe tu mtoto kwa kweli. Inapendeza, kuna wakati inapendeza kuwa mtoto kwenye ndoa. Inapendeza sana. Biblia inatuambia kwa habari ya Isaka na Rebeka. Ilibidi Abimeleki akamuulize Isaka, anamwambia Isaka, naona kwamba huyu ni mke wako. Kwa sababu nilichungulia dirishani nikaona mnacheza. Sasa kuna kucheza kwa sirimu na kucheza kwa dhani kabisa. Kuna kule kabisa kucheza kabisa ambapo kuna mtu kabisa unaona mtu anamkimbiza mtu mpaka wewe. Inaleta raha tu. Mimi kwangu kwa kweli mimi ambaye ni mtoto, unajua mimi huwa najiona ni mtoto sana. Kwa hiyo mimi kuna namna napenda sana, napenda kwamba mume wangu kuna wakati ambaye yeye I know kwamba yeye ni kuhani wangu, ni kiongozi wa familia, ni baba, ni mtu namheshimu. Lakini kuna wakati I love to pray with him. Kabisa, tucheze, tukimbizane, tutaniane, tuongee, tucheke. Sasa wewe unaweza kukaa na mimi unanikunjia sura mimi kwa sababu ya nini? Kwani mimi ndio ninasababisha changamoto za maisha yako ndugu yangu?
Unanikunjia sura namna hiyo? Usikunje sura, cheza na huyo mtu. Nimekuambia utoto na ndoa havitengamanishwi. Mtu yote ambaye ana moyo ambao sio wa kitoto hawezi kuenjoy ndoa kabisa. Muda wote amejishikilia, muda wote amejikaza sura, nakwambia huyu hapana, kwa kweli utateseka sana. Unaona? Kwa hiyo unatakiwa kumpenda mtu na kumuonyesha kutoka matendo yako ya sirini na matendo yako ya mbele za watu. Kuna watu ambao jamani, they are so hypocrite, ni watu ambao ni wanafiki. Akiwa nje anamposti mke wake, anatupostia huko. Kuna siku moja kuna mtumishi mmoja wa Mungu alinichekesha akasema, jamani hizi ndoa kama ziko hivi Mungu atuhurumie. Akasema nilikuwa nimepanda gari na watumishi wa Mungu wawili, mtu na mke wake. Wamevaa sare wanaenda kwenye huduma. Kwenye gari wamekwaruzana njia nzima. Kufika kwenye mkutano sasa, yule baba alianza kumwaga sifa. Kuanza kumwaga sifa, mke wangu, mke wangu. Sasa yeye anasema, yaani mtu nikaanza kusikia what is going on. Maana kwenye gari mtu unakuta kuna mtu akiwa peke yake akiwa peke yake chumbani anatukana mume wake au mke wake kabisa. Anamtendea matendo mabaya kabisa ya dharau, ya kumshusha hadhi, maneno magumu. Lakini akienda mbele za watu, nishawahi kuona siku moja nilikuwa napitia profile ya mtu mmoja nilikuwa nampenda. So yeye akawa anaongea na mimi, nilikuwa nafanya naye kazi mahali fulani. Akawa anaongea na mimi ananiambia, bwana mimi ndoa nataka niondoke, ndoa nimeichoka, mume wangu sio mkorofi na nini. Napitia hiyo profile yao kaka, siku moja nakuta amemposti mke wake. Anasema, yaani ningeambiwa nichague tena mwanamke, ningekuchagua wewe. Niko nimeishiwa nguvu. Sasa kwa nini unafanya vitu vya namna hiyo? Kwa nini unataka kuiaminisha jamii na umma kwamba you are fine kati unateketea ndani? Unaona? Kuna ile ya kumuonyesha mtu kwamba unampenda mkiwa wawili tu. Sema ambao watu hawaoni, sirini. Ndio, yani mapenzi ambayo Mungu anataka tuwe nayo kwenye ndoa ni kama mapenzi ambayo anataka sisi tuwe nayo pia na yeye. Yaani sasa na mtu saizi ambaye waga akai na Mungu sirini, afu anataka kufika hadharani amdhihirishe ile Mungu kwa kiwango kikubwa, Mungu ajitokeze. Babangu anapenda kusema, anasema Mungu wa emergency hayupo. Mungu atakagi emergency. Mungu waga anataka uextend mapenzi ambayo mko nayo wewe na yeye sirini, na unaona kabisa Yesu anasisitiza kwenye Biblia kwa habari ya Mungu kupenda mambo ya sirini. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 9 ameanza pale kuwafundisha. Tena sio hata ni huku mwanzoni kabisa ameanza kuwafundisha pale. Anawaambia ukitaka kusali, ingia chumba chako cha ndani, ukisha kufunga mlango, omba mbele za Baba yako aliye sirini, na Mungu aonaye sirini atakujazi. Ukitaka kutoa the same, ukifunga the same. Sasa kwa nini watu wanadhani kwamba Mungu ametoa ile mode, ile aina ile ya mahusiano kati yake yeye na sisi, ameacha kwenye ndoa? Anataka watu upendo uanziage wapi? Ndani, sirini, ambako sisi hatuoni. Mpende mtu kule sisi ambako hatuoni. Kwa sababu mimi nashangaa hata wanawake sijui wanazidi kupretend. Mimi mtu anipige bao ndani hapo hajasema mke wangu mbele za watu. Mbona nitakudisappoint sana? Nitakudisappoint sana. I cannot. Siwezi. Yaani mimi hata nitake kucheka vichekeki. Siwezi jamani, siwezi kuigiza. Moja ya somo mimi nimefeli ni kuigiza. Siwezi kuigiza kwenye maisha yangu. Siwezi kuigiza kwa Mungu, siwezi kuigiza pia kwa watu. Kwa hiyo Mungu aende pale, wewe akili zako sio zikoje, ona si nani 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 nini. Atoke nje kwa watu, mke wangu, si nani nini, natumai na sare. Mimi sare siwezi kuvaa kwa kweli. Kila mtu atavaa nguo za rangi yake. Siwezi. Huo ni unafiki. Unajua kuna wale watu ambao walikuwa wanapambana na wewe wanapigana mkiwa hamjafika. Mkifika wanatulia kabisa, wanaanza kucheka. Hey, mke wangu sasa ni mkiondoka wanaendelea walipokuwa wameishia. Hiyo sio sawa. Yaani haya mambo msiyaige. Hayapendezi. Ishi maisha mamoja ukiwa sirini na ukiwa pia hadharani kwa watu. Mmeamua kupendana, pendaneni kama ambao walipendana kina Rebeka na mke wake na mume wake. Walipendana mpaka mfalme akajua mambo ya sirini kwao yakatoka hadi hadharani. Wanapendana hawa watu. Unaona? Mungu anataka the same kwetu pia kama wanandoa. Tupendane kuanzia tukiwa wawili huko ndani. Tutendeane mema, tusaidiane, tujaliane, tuthaminiane. Ikitoka huko nje ukisikia mtu anasema, kwa kweli mimi jamani ningepewa nafasi ya kuoa tena ningekuoa wewe, au ningekuwa napata nafasi tena ya kuolewa ningeolewa na wewe. Hiyo ni kweli, sio mnakuja kutupanga, kuja kutuambia uongo mbele za watu, sio sawa. Nakuja kutupanga.
Wakati ingetokea Mungu sasa akapiga tarumbeta pepe pepe pepe, haya kwa siri siri, naruhusu kwamba ikifika saa 8 za usiku kila mtu achukue begi lake aondoke, aende akaolewe mahali pengine. Wengi wangeamka hawana waume wala hawana wake, watu wangeondoka kisirisiri. Yaani Mungu anakuhakikishia kwamba ukiondoka inakuwa ni siri yako, hakuna atakayejua. Naona ukiondoka kabisa hiyo siku hakuna atakayejua. Nitahakikisha huyo mtu amelala usingizi kama hivi, amelala Adamu, hata amka mpaka uende unakoenda mpaka ufike. Ungeshangaa watu wengi sana wasingekuwa na ndoa hizo ndoa zao. So mtu kama umeamua kumpenda mtu, mpende mtu hadharani, mpende mtu pia wapi? Sirini. Na jambo lingine, namna ya kumpenda mke wako. Kumbuka tumesema kwamba unampenda mwanamke kama yeye anataka kupendwa. Una communicate her love language. Unampenda mwanamke kwa kumweka yeye kuwa ni wa kwanza kuliko kingine chochote. Unampenda mwanamke kama ambavyo unampenda kwa maneno yako, ya verbally. Unampenda mwanamke kwa matendo practical, ndio ambacho nilikuwa nakiongea hapa. Lakini pia unampenda mke wako kama Kristo alivyolipenda kanisa. Hiyo kauli mimi mara zote nawaambia wanaume kwamba ni kauli kubwa. Yaani kama utaweza kumpenda mwanamke hivyo, kwanza ni jambo la kujiombea. Mimi mara nyingi nikionaga Mungu ametoa agizo ambalo naona kwamba linamhusisha yeye, yani kwamba ananilinganisha mimi na yeye, yani kwamba mimi nifanye kama yeye, naanza kujiombea kwa sababu najua that is divinity, huo ni uungu. Kufanya hilo jambo ni uungu. Anasema nisamee kama baba yenu wa mbinguni anavyowasamee ninyi. Anza kujiombea, mwambie Mungu, haya mambo ya kusamee kama ambavyo unasamee sio ya kibinadamu, ni mambo ya kiungu haya. Nipe msaada, nipe neema. Kwa hiyo kijana wa kiume ukianza kusikia Biblia inakutaka kumpenda mke wako kama Kristo alivyolipenda kanisa, ni jambo la kwanza kujiombea. Ni tabia ya Mungu hiyo, anza kujiombea. Mwambie Mungu, naomba unisaidie, nifundishe namna ya kupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie nifundishe namna ya kupenda. Wewe unapendaje kanisa? Wewe unawezaje kuvumiliana na sisi? Unawezaje kumwona mtu anamuua mtu leo hapa, kesho anakuja kutubu, unamwambia nimekusamee? Unawezaje? Unawezaje? Tell me, yani unawezaje? Eh? Unawezaje kushuhudia mtu anatenda matendo ya ajabu hapa saizi, kesho yeye mtu kama Paulo anasema kwamba alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwa Stefano, na watu walivyokuwa wanampiga Stefano, anasema aliwaambia leteni makoti niwashikie, yasiwatinge, msiwe wazito kwenye kufanya hiyo kazi, fanyeni hiyo kazi effectively, muweni. Lakini akakutana naye na akamtumia. Mimi Mungu ananishangazaga sana. Yaani kuna wakati Mungu namshangaaga sana. I just marvel. Nashangaa namna Mungu alivyo. So ukiona Mungu anakuambia kwamba you have to love your wife, ndio kumpenda mkeo kama yeye alivyopenda kanisa, hiyo ni ya kujiombea, kijana wa kiume. Kwa sababu hicho kitu ni kitu kikubwa. Ni kama ambavyo neno la Mungu linatuambia kuhusu wanawake kwamba mwanamke anatakiwa kumtii mume wake kama anavyomtii Bwana, kama anavyomtii Kristo. Mimi niliposikia jambo naanza kujiombea. Hey, kama anavyomtii Kristo, unajua kumtii Kristo ndio nimtii mtu. Mtu ambaye najua mambo yake, najua mapungufu yake, najua kila kitu, afu nasema kwamba nimtii kama anavyomtii Bwana. Sio rahisi, lakini inawezekana. Unaona? Kwa hiyo you have to pray for yourself. Mungu anataka sisi au wanaume wawapende wake zao kama yeye anavyopenda kanisa. Unajua ndoa mimi ambayo nimekuja kujifunza ni mfumo ambao Mungu alikuwa anataka kuonesha upendo wake, alikuwa anataka ku portray, ku demonstrate upendo wake kupitia ndoa. Yaani kwamba mwanamke ajifunze upendo wa Mungu kupitia mume wake, watoto wajifunze upendo wa baba na mama kupitia wazazi wao. Ndio maana unakuta shetani anapambana sana na ndoa, pasiwe na ndoa, kwa sababu anataka kudisrupt aina hiyo ya nini ya mfumo, anataka kudisrupt hicho kitu kisiwepo. Lakini tunamshukuru Bwana Yesu kwamba Mungu hajawahi kushindwa. Hiyo ajenda yake ya kuwa na ndoa bora, ya kuwa na ndoa nzuri iko pale pale.